Leo hii Winnie Odinga tunampatia deputy party leader ya Osotsi. Ile jambazi ingine ambayo imepotelea pale inafuatana, inafikira kwamba itachukua governor Vihiga County. And we are waiting him from the ground, Mr. Speaker. He is going to be snatched that position. Hii inaenda. Ya Osotsi imeshaenda, atabaki with nothing. Wanapiga wanasema one term. Na ukiuliza mtu mambo ya one term, aidha anakuambia mambo mawili hata matatu, hana, hajui chochote kuhusu one term. Lakini kwa akili zangu nafikiria kwamba pengine huyu mtu anatafuta watu wa one term akifikiria kwamba wako na watu ili wawapatie kitu fulani. Mr. Speaker, mimi niko na party leader, niko na kiongozi William Samoei Ruto. Two term, Mr. Speaker. Two term, Mr. Speaker. Na kwa nini tunasema two term, Mr. Speaker? Leo hii, Mr. Speaker, SGR ambayo ilifika hapa Naivasha, leo hii itafika nyumbani kwetu nyumbani. Itafika for the first time, Mr. Speaker. Kwa nini nisichague William Samoei Ruto, Mr. Speaker? Mr. Speaker. Mr. Speaker, Kidudu Stadium in Maragoli, Mr. Speaker, Sabatia constituency, Mr. Speaker. For the first time, Mr. Speaker, 13 seater, Mr. Speaker, imeanza construction, inaendelea mbele, Mr. Speaker. Kwa nini nisichague William Samoei Ruto, Mr. Speaker? And we want to reason. Kwa nini niende nichague ule mtu mwenye amekaa kwa serikali over 40 years, the only thing alipeleka kwake ni prison, Mr. Speaker. That's the only thing, prison. That is Kalonzo Musyoka. Prison alipeleka Mwingi. Mr. Speaker, this is the people wataka kuniambia kwamba nichague, Mr. Speaker. Wataka nichague mtu kama Gachagua mwenye amefukuzwa miaka 2 peke yake na hakuna cha alifanya. Ofisi yake out of 100 people 82 kabila yake. Nichague mtu kama huyo, Mr. Speaker. And I have the fact. We can't elect such a kind of people, Mr. Speaker. William Samoei Ruto, Mr. Speaker, in this country, Mr. Speaker, as we speak today, Mr. Speaker, angalia the police officers, the lowest police officer ambaye anaenda ni corporal, Mr. Speaker, ana earn 35,000 for the first time, Mr. Speaker, in the history of Kenya, Mr. Speaker. Kwa nini police officer mwenye ameajiriwa anakuwa 35,000 umwambie aende achague watu wa upinzani? They cannot do that, Mr. Speaker. And that's the reason why we are saying William Samoei Ruto must be re-elected come 2027 without unstoppable, Mr. Speaker. And that's where we are, Mr. Speaker. Mr. Speaker, nikikuja kwa hii mada ingine ya Willy, Mr. Speaker, tulikuwa hapa, watu wakuja hapa na kelele, wanatuambia kwamba ati sisi ni Sifuna, ati Sifuna ndio kiongozi. Nikamwambia Sifuna mpatia miezi mingapi? Only 4 months. Hao wanatupigia kelele hapa na Sifuna sijui nini, hawataonekana hata hapa. Hao watu wote ni two term, tutakuwa na wao because they are going nowhere. Sifuna is going nowhere. Leo hii Winnie Odinga tunampatia deputy party leader ya Osotsi. Ile jambazi ingine ambayo imepotelea pale inafuatana, inafikira kwamba itachukua governor Vihiga County. And we are waiting him from the ground, Mr. Speaker. He is going to be snatched that position. Hii inaenda. Ya Osotsi imeshaenda, atabaki with nothing. And that is why inasema Waluhya wenzangu ambao ni viongozi kwa serikali ya saa hii waache ujinga ambao wako nao. Tulipatia mtu kama Malala kazi, alianguka gavana Kakamega, tukampatia Secretary General wa chama ya UDA, akaenda kudanganywa na mtu wa masikio kubwa ya panya, akafuata huko. Leo ako wapi, Mr. Speaker? Kuna mjamaa mwingine hapa ni mwenda wazimu mwingine anaitwa Khalwale, Chief Whip wa UDA, anadanganywa, anaenda pale, mnamsikiza, mnamsikia mahali popote. This is the people who are going to lose for no and once and for all. Wanaenda kuendanga. Hata akisema pale Seneta Kakamega, he cannot get it, I'm telling you. And that's the reason why Malala is thinking twice. He's coming back to the UDA. He's thinking. Wewe kama umekaa pale ukifikiria kwamba uko na Malala kwa chama ya UDA, DCP, you are wasting time. Because he has realized that where he's going, he cannot get anything. And that's a fact, Mr. Speaker. Tusemezane, tuambie watu ukweli, Mr. Speaker, kwamba hii uongozi ambao upo ni uongozi ambao uko inclusivity, ina include kila Mkenya. That's what we want. Hatutaki viongozi wa ukabila hapa nchini Kenya. We want people who include each and every tribe in the government, Mr. Speaker.
Niko na swali fupi kwa mwalimu. Umeita Khalwale mwendawazimu. Nataka kukuuliza wewe na Khalwale, nani mwenye anaonekana kama mwendawazimu?
Thank you. Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr. Speaker, politically, kwa rahisi, politically, it is allowed.
Politically is allowed. Khalwale ni mwenda wazimu kwa sababu does not think what he's doing. And that's a fact, politically does not think what he's doing. And it's in record. Me, I'm in record. I don't fear about that. Khalwale ni mwenda wazimu, ajui cha anafanya kisiasa. Kwa sababu yeye alisimama 2020, 2017 akaenda ugavana na akaanguka. It's the same mistake ambayo anafanya today. Yeye amekuwa chief whip wa serikali. Yeye baada ya kupelekea watu wake maendeleo Kakamega, ametangaza ametoka, atatei watu wake. And this is the kind of the people we want to follow. Mr. Speaker, sisi round hizi kama Waluhya tumesema hatutaki viongozi ambao ni sarakosi, ambao kazi yao ni hawajui wanafanyia Wakenya. We want people ambao wataleta maendeleo kwa wananchi wao on the ground. That's what we want. And that is not what I say. We as Luhyas, we are behind Musalia Mudavadi and Moses Wetangula. Hakuna mtu mwingine, Mr. Speaker. And that's where we are, Mr. Speaker. Wewe mtu mwingine mnafikiria, wewe tafuta kikao chako, enda umuuze. And I'm telling you from here. Wakati Musalia alikuwa anasema anaenda kuunga mkono William Samoei Ruto, tulikuwa hapa kwa bunge. Hawa Waluhya ambao unaona hapa waliniambia mimi ni mwenda wazimu. Wakaniambia kwamba Wetangula, Musalia hakuna penye anaenda. Leo hii Musalia Mudavadi ambao mlisema ni mwenda wazimu, Musalia Mudavadi mlisema ni mjinga. Leo hii ndio kwa serikali, yeye ndiye analeta maendeleo katika Western Kenya. Wewe bado Mluhya umekaa hapo unasema kwamba kocha Musalia anasema, Mr. Speaker. And we must take a fact, Mr. Speaker. Lazima tuelezane hapo vizuri kabisa, Mr. Speaker. And that's the reason why we are saying wewe ukiwa Mluhya ambao uko hapa, Mr. Speaker, can you be wise enough, Mr. Speaker? Na tuache ujinga ambao tumekuwa nao, Mr. Speaker. We want to support our leaders who are in power. And that's a fact, Mr. Speaker. Yule kiongozi Mluhya ambaye anataka kwenda kinyume, ule kiongozi ambaye anataka kuleta maendeleo, we must do away with them. And that's what we are saying. People like Khalwale, people like Malala, they should go and go, Mr. Speaker. We forget about them. Sifuna amekuwa Secretary General wa ODM. Ange bargain hapa Nairobi angekuwa na governor. Hapa Nairobi angekuwa senator for two time. Leo hii mtu mwingine amemdanganya, amemwambia toka ODM kuja upande huu. Where is Sifuna going? Wewe Sifuna akisimama kwa upinzani na tuko na mtu kama Jalang'o hapa useneta, Mr. Speaker, whom do you think you vote? Do you think Sifuna will get, Mr. Speaker? And that's a fact, Mr. Speaker. And that's why we are saying some of the leaders are so foolish, so stupid politically. They don't know what they are doing kisiasa, Mr. Speaker. And that's why we are saying those people need to go and go forever, Mr. Speaker.